Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Salama, umeamkaje? Safi kabisa.
Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita wanaoshtakiwa kwenye kesi ya uhujumu uchumi wameanza kusomewa maelezo ya awali, huku jamhuri ikitaraji kuleta mashahidi 20 pamoja na vielelezo 16. Mshtakiwa wa kwanza Lengai Ole Sabaya na wenzake sita wanashtakiwa kwenye makosa matano, ambapo kwenye kosa la kwanza ikiwa ni kuongoza genge la uhalifu pamoja na utakatishaji wa fedha. Akiwasomea maelezo ya awali, wakili wa serikali Felix Kwetukia mbele ya hakimu mkazi Dr. Patricia Kisinda amesema Sabaya akiongozana na wenzake sita walielekea kwenye gereji ya Mroso iliyopo kwa Morombo jijini Arusha na kumwambia Francis Mroso ya kwamba alikuwa anaingiza bidhaa kutoka Nairobi, Zanzibar na Dubai bila kulipa kodi. Amesema walimtishia mfanyabiashara huyo, ambapo Sabaya alielekeza atoe milioni 90, lakini Mroso alikataa, ambapo baadaye baada ya kupewa vitisho alikubaliana naye na kwenda benki kutoa fedha hizo, huku Sabaya akiwa amesimama nje ya benki. Imeelezwa kwamba waliongozana na Mroso hadi maeneo ya Sombetini na kumkabidhi fedha hizo, ambapo Sabaya alitumia mamlaka yake vibaya, ikiwemo kutoka kwenye kituo chake cha kazi cha wilaya ya Hai bila kufuata utaratibu. Kwetukia amesema alitumia magari ya serikali vibaya, ambapo upelelezi unaeleza baada ya kujipatia fedha hizo waligawana kinyume na utaratibu na wamekuwa wakifanya vitendo hivyo kwa pamoja. Imeelezwa kwamba taarifa hizo zilifika TAKUKURU ambapo watuhumiwa wote walitafutwa na kukamatwa sehemu mbalimbali na baadaye kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Baada ya kusomea maelezo hayo, Sabaya amekubaliana na jina lake, umri wake miaka 37, dini yake ya Kikristo pamoja na kufikishwa mahakamani, lakini maelezo mengine hayajakubaliana nayo. Watuhumiwa katika shtaka hilo ni mshtakiwa wa kwanza Lengai Ole Sabaya, Enoch Togolane, John Odemba, Jackson Macha, Watson Mahomange, Nathan Msuya pamoja na Sylvester Nyegu. Mawakili wa serikali wanaongozwa na wakili mkuu Tumaini Kweka, Felix Kwetukia pamoja na Neema Mbwana. Mawakili wa upande wa utetezi wanaongozwa na wakili Moses Mahuna, Charles Adiele Abraham, Sylvester Kahunduka pamoja na Fridolin Gwemelo. Baada ya kusomea maelezo hayo, wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka amesema wanataraji kuwa na mashahidi 20 pamoja na vielelezo 16 na kuomba kupangwa tarehe nyingine ya kusikiliza kesi hiyo. Hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo ameahirisha hadi Septemba 23 na 24 mwaka 2021 ambapo kesi hiyo itaanza kusikilizwa. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com na anaripoti kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Haya mama, kesho basi usisahau bwana. Sawa.
Mimi niko mahakamani, ngoja nikifika hapo ofisini nimtume huyo.